Meneja wa Kongwa, tunaona hapa umepanda hizi nyasi aina ya Juncao. Hebu tueleze ni faida gani ambazo unazipata kwa kupanda nyasi hizi na kwa nini uliamua kupanda nyasi hizi na nini ambacho umekiona kizuri ambacho kipo kwenye nyasi hizi ili hata mtu mwingine anapotaka kujifunza aweze kuelewa kuhusiana na hizi nyasi za Juncao.
Asante. Kwanza niseme hili ni shamba dogo ambalo tulianzisha katika ranchi ya Kongwa. Ni shamba la malisho ya Juncao, na ukozi wakati tunaanza hili shamba tulilianza tukiwa tunalenga kwamba tupate mbegu kwa ajili ya kuanzisha shamba lingine kubwa, lakini na tulifikiri pengine ni malisho ambayo hayawezi kuzaa majani mengi kwa wakati mmoja. Tulifikiri ni malisho kama malisho mengine ya kawaida, kwa sababu haya majani hatukuwa nayo. Majani tuliyokuwa nayo ni yale ya asili, huku wanaita mabingo bingo, lakini mlipokuja mkatuambia haya majani angalau ni mazuri zaidi, mnasema ni hybrid, tukasema sisi ngoja tujaribu. Tulipanda eneo la eka 4 kipindi kile cha kiangazi, tukaamua kutumia sprinklers kwa ajili ya umwagiliaji wa hili shamba, na kwa kweli baada ya miezi mitatu tukayaona maajabu ya haya malisho yalikuwa kwa kiasi kikubwa sana, na katika eka 4 hizi ambazo tulipanda katika kipindi kile cha kwanza tulichoanza kuvuna, tulivuna tunafikiri labda tutapata kama tani 1 hata tani 2, lakini tumevuna kwa awamu ya awamu tatu na tumeweza kuvuna jumla ya tani 1250.
Wow.
Na tulivuna kwa sababu tuliona amekuwa makubwa, kwa sababu lengo letu ilikuwa ni kwa ajili ya mbegu, na hatukutegemea kwamba mwaka jana wakati tunaanzisha tutakuwa na kiangazi kikubwa kama kilichotokea. Na baada ya kuvuna kiasi hicho, kwa kweli ikaja kusaidia kulisha mifugo yetu wakati wa ukame. Na kabla ya haya majani kupandwa, tulikuwa na majani mengine ya asili ambayo tuliweza kuvuna bezi 52,500. Tulilisha yote yakawa yameisha. Na alivyoisha kuanzia mwezi wa 11 hatukuwa na option nyingine. Kwa hiyo yote lilikuwa lina majani hata kidogo. Kwa hiyo tulianza kulisha haya majani. Kwa hiyo majani yametuvusha kipindi cha kiangazi na ameokoa mifugo mingi mno. Na hili jani limekuwa ni jani kama la ajabu kabisa. Tulipanda likiwa ni shina moja, lakini wakati tunaanza kuvuna mashina yalishaongezeka mpaka karibu 30 na kitu. Lakini tulivyovuna mara ya kwanza yakaongezeka zaidi yakaenda karibu labda 50 na. Kwa hiyo katika shina moja tu ulikuwa na uwezo wa kuvuna mpaka kilo 50 hadi 100 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ndio maajabu ya hili jani kwa kweli, na limekuwa msaada mkubwa katika ranchi. Na kwa sasa hivi, kwa sababu tulisema mwanzoni kwamba tunaandaa kwa ajili ya kupata mbegu kubwa. Tumepata chakula, tumelisha mifugo, lakini pamoja na kupata chakula kulisha mifugo, tumepata sasa na mbegu. Ukiangalia hili eneo ambalo lina haya malisho machanga haya, maana yake hapa tumevuna juzi tu kama wiki mbili, wiki ya tatu, lakini unaona linavyokuwa. Na hapa ni mbolea tu ya kawaida na kuwepo na unyevunyevu mkubwa, ni mvua tu ndogo. Tumekuja kugundua kwamba hili jani lina faida kubwa sana. Pamoja na kwamba lina majani mengi, yani na chakula kingi mno, lakini pia linavumilia ukame. Kipindi kile cha ukame tulitegemea kwamba haliwezi likakuwa sana. Lakini maji kidogo unayomwekea huu mmea huu, yani unaridhika kwa kipindi kirefu sana. Yaani unamwagilia baada ya siku tatu unakuja kurudia, lakini unakuta bado liko vizuri. Lakini pia akisha kuwa kidogo kwenye kipimo kama cha mita 1, yanazuia mwanga wa jua moja kwa moja kwenda kwenye ardhi. Kwa hiyo kunakuwa na uwezo mkubwa wa ardhi kubaki na unyevunyevu kwa kipindi kirefu.
Kwa hiyo ina maana hata kama ukiwa na changamoto kubwa sana ya kumwagilia, ukiweza kuliotesha kipindi cha masika wakati mvua zipo, likaota kabisa likashika labda likafikia kimo hichi, ina maana una uhakika wa kuvuka kile kiangazi kwenda mpaka masika nyingine, kwa sababu tayari itakuwa limefukia ardhi, unyevunyevu huko chini na linaendelea kuota. Na pia hiyo ya kufukia ardhi, ina maana hutakuwa tena na kazi ya kupalilia palilia huku chini, kwa sababu naona kama hapa pako pasafi kabisa, hakuna hata nyasi zingine zimeota.
Ni kweli kabisa. Yaani palizi la hii Juncao nadhani mara mbili tu. Ukishapalilia mara ya kwanza zikiwa ndogo zimeanza anza kuchipua. Ukipalilia mara ya pili hakuna tena majani, kwa sababu linakuwa limefukia ardhi. Na hivyo hivyo kama unavyosema, yaani unyevunyevu wake unakaa kwa muda mrefu ardhini. Kwa hiyo unaweza ukamwagilia mara moja kwa wiki na bado likaendelea kutoa mazao vizuri. Ni jani zuri ambalo kwa kweli linahimili mikiki sana katika maeneo haya. Na tumekuja kugundua kwamba Juncao ni mbadala mkubwa ya malisho ya asili. Japokuwa tunalisha kama supplement, lakini Linaweza likafidia ukosefu wa majani mengine, kwa sababu kama hekta moja kwetu sisi tumeweza kupata kama tani 250 kwa hekta moja kwa wastani. Nikijaribu kujumlisha uzito wote ambao nimeupata kutokana na mavuno ya awamu nne kwa mwaka huu ambao umepita. Kwa hiyo nimekuja kugundua kama unalo eneo kubwa, kwa mfano una hekta kama 100, unaweza kulisha ng'ombe ulionao kama hapa ng'ombe 13,000 unaweza ukalisha kwa mwaka mzima bila kulisha majani mengine ya asili kwa kutumia hili jani tu. Maana nyingine ni kwamba haya matatizo ya ukame ambayo tunakumbana nayo yanayoua mifugo mingi kwa kipindi hiki cha kiangazi, ukiwa na malisho haya kama hekta 100 tu kwenye eneo lako ambalo lina ukubwa kama hapa tuna ukubwa wa hekta 38,000, lakini ukisema ngoja sasa nimejifunga nitengeneze hekta 100 za malisho aina ya Juncao, unasahau uhaba wa malisho. Maana yake utalisha mifugo yako ulionayo, lakini pia ziada utauza kwa wahitaji wengine.
Sawa kabisa.
Na kwa sababu uvunaji unaweza ukafanya mara tatu, ukivuna ule uvunaji mkubwa, maana yake kama utaweza kuvuna na kuyahifadhi, labda ukatengeneza silage, yale majani yenyewe yatatumika kipindi kile cha kiangazi, naweza nakakaa kwa muda mrefu. Nimeona sehemu zingine wanayahifadhi yanakaa hata mwaka mmoja. Kwa hiyo ni majani ambayo ni mkombozi. Na kwa kweli kama tutaongeza jitihada kwenye uzalishaji wa malisho ya Juncao, yaani swala la uhaba wa malisho litabaki kuwa historia hapa kwetu, na naamini hata na maeneo mengine wakilipanua. Kama sasa hivi tumeanza kuwaelimisha wafugaji wetu ambao wametuzunguka, hasa wafugaji ambao tunao kwenye vitalu vyetu. Tunao vitalu 44 vyenye wafugaji, na wafugaji walio wengi ni wale ambao wametuzunguka katika hili eneo, na wengine wameanza kulipanda. Kwa hiyo wakikubali wote kupanda kwa wingi wao, maana yake hakutakuwepo na uhamishaji wa mifugo holela holela. Maana walikuwa wakihamisha mifugo kwa sababu ya kutafuta malisho wakati wa kiangazi.
Sawa sawa.
Na ufugaji wa wafugaji wetu hawa si mzuri vile kama sisi tunavyofuga. Maana unakuta wana mifugo mingi ndani ya eneo dogo. Kwa hiyo wanamaliza yale malisho haraka sana. Kwa hiyo wakililima hili tutapunguza hata ile migogoro ya sisi kuingiliwa kwa sababu ya uhaba wa malisho. Na ugomvi wetu mkubwa sana huwa ni kile kipindi cha kiangazi, kwa sababu wote tunahangaika ili mifugo yetu isife. Mimi natunza mifugo ya serikali isife, na wao wanataka mifugo yao isife. Kwa hiyo katika kugombania yale malisho, wakati mwingine kunatokea na ile sintofahamu, kutoelewana. Lakini yote ni kwa sababu ya njaa ya malisho ya mifugo.
Ninakubaliana na wewe, na sisi kama wizara tumejipanga vizuri kupitia kwa kiongozi wetu Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Abdalla Hamisi Ulega. Tumekuwa tukitoa hamasa kwa wafugaji mbalimbali kwenye vyombo vya habari kuwahakikishia wafugaji kwamba hizi mbegu za Juncao zipo, zinapatikana kwenye shamba letu la Vikuge liko pale mkoa wa Pwani Kibaha, ili sasa waweze kwenda kuchukua hizo mbegu na kuzisambaza kwenye maeneo mengine. Kama unavyofahamu sasa hivi ni kipindi cha masika. Kwa hiyo tunaendelea kutoa hii elimu kwa spidi kubwa sana kwamba wafugaji wahakikishe wametumia hii fursa kuchukua hizo mbegu na kwenda kupanda kwenye maeneo yao. Kitu kingine ambacho nitaka nifahamu kwako hapa, naona umevuna hii sehemu. Hichi kisehemu hichi kidogo ulichokivuna hapa umepata mbegu kiasi gani? Na labda nini mpango wako sasa wa kuwagawia hizi mbegu hao majirani zako wanaokuzunguka walau kidogo, kwa sababu nikijua hapa umevuna kiasi gani, na maana hata mtu akipata labda mashina 100 atakuwa na uhakika wa kusambaza kiasi gani kwenye eneo lake.
Asante. Kwenye hili eneo dogo ambalo unaona tumevuna jumla ya tani 3.
Tani 3.
Tani 3. Na ndio maana nakwambia ni jani la ajabu sana.
Yeah.
Eneo dogo ni tani 3. Kilo 3,000. Maana yake ukiwa na ng'ombe wako wa maziwa watano sijui sita, eneo hili dogo linaweza likalisha hata kwa mwaka mzima. Tumeanza na wafugaji wawili ambao tayari tumewapa mbegu ili wapande. Alafu wale wakishapanda, kwa sababu ni viongozi wa vikundi vya wafugaji, wataelimisha na wafugaji wengine baada ya kuona matokeo kutoka kwa wenzao. Lakini mpango tulionao sasa hivi ni kuhakikisha wafugaji wetu wote tulionao, kila mtu anapata mbegu kidogo kwenye eneo lake na anapanda. Kitu ambacho tumehamasisha zaidi ni kuhakikisha pale wanapopanda hizi mbegu zisiungue na jua. Wahakikishe kabisa kwamba kuna chanzo hata cha maji kidogo. Kwa hiyo wapande maeneo ambayo wanaweza kumwagilia wakati wa kiangazi, kwa sababu wakati wa kiangazi ndio uhitaji mkubwa wa mbegu. Na tunategemea baada ya kumaliza kupanda eneo letu lile kubwa, na kwa sasa hivi mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Ranchi za Taifa ndugu Mohamed Zuberi ameelekeza kwamba Tunatakiwa kupanda eneo lenye ekari 100 upande mmoja wa barabara na upande wa pili ekari 100. Hii barabara kubwa inayoenda Morogoro.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo na kwa sababu linakuwa haraka, kwa hiyo tunaamini wakati wa uvunaji ule wa mara ya kwanza tutagawa mbegu kwa wafugaji wote waliotuzunguka katika hili eneo.
Sawa kabisa.
Ili na wao waanzishe mashamba yao madogo madogo, na baadaye kwa sababu tutakuwa na chakula cha kutosha na malisho ya kutosha, na kwetu sisi itakuwa ni sehemu pia tena ya kuuza mbegu kwa wahitaji wengine. Lakini maeneo yetu yaliyotuzunguka tutawapa bure kwa mara ya kwanza.
Sawa kabisa. Asante sana, ni wapongeze NARCO, kampuni ya Ranchi za Taifa, kwa hatua hii ambayo mliichukua ya kupanda hizi mbegu baada ya kuwa tumewapa elimu na kuwaeleza ubora na umuhimu wa hizi mbegu, na nyinyi hamkubaki nyuma, mkazichukua, mmepanda na sasa mnaona faida yake, na nyinyi mtakuwa ni mabalozi wazuri sana, kwanza kwa hao wafugaji ambao wako kwenye vitalu wanaozunguka hapa, lakini pia na wafugaji wote ambao wako katika wilaya ya Kongwa, lakini na Tanzania nzima, kwa sababu ranchi ya Taifa ni kioo. Wengi wanakuja kujifunza hapa kutoka maeneo mbalimbali. Kwa kuwa na hizi mbegu hapa wataendelea kupata elimu na tuna uhakika hizi mbegu zitasambaa sehemu nyingi nchini. Asante sana.
Nakushukuru sana.